Nataka uniambie kwanza kuna ugumu gani wa kufanya hii kazi kwanza?
Ugumu wa kufanya hii kazi kwanza ni kwa sababu hapo ile hali jinsi ambavyo wanajitoa, wanasema si watu wote wana shukurani. Lakini ndio maana kuna msemo mmoja unasema sio watu wote wana shukrani, lakini usiache kutenda mema. Na ndio sababu hata kwenye vitabu vya dini neno hilo lilitokea, usiache kutenda mema, usichoke kutenda mema, kwa sababu watu wengi wanaotendewa mema wakati mwingine hawa appreciate, wakati mwingine hawashukuru, lakini wanasema wewe tenda tu, tenda tu, kwa sababu na mimi hiyo nimeichukua hivyo kwamba Mungu ametukanwa mara nyingi, Mungu ameonekana kwamba hafai, Mungu ameonekana hasaidii, lakini Mungu miaka yote kipindi cha mvua, mvua inanyesha tu. Yeah.
Wakati unaanza hili wazo la kuanza kuwatafuta wahitaji na kuwasaidia, mwaka umekuwa na staili ya peke yako, unawafuata mmoja mmoja huko walipo, ili kuchukua muda gani kufikiri hili wazo na kulianza?
Kwanza kilichonifanya ni waze hivyo, nimefurahi kwa sababu leo yupo mgonjwa mmoja wa kwanza ambaye alinipa, kwa sababu kabla sijaanza kufanya hayo mawazo ya mgonjwa mmoja mmoja, nilikuwa nafanya na organize watu, nipate vijana kama wazalendo, tunaenda kusaidia wazee, tunaenda kusaidia watu wasiojiweza, tunaenda kusaidia watu wengine. Lakini kuanza na mgonjwa wa kwanza, nilianza na mgonjwa mmoja anaitwa Ibra. Lakini ilikuwa ni baada ya kuambiwa na mama yangu kabla hajafariki, aliniomba sana nimsaidie mtoto mmoja wa huyu mzee ambaye alikuwa na ugonjwa wa nafikiri ni kansa ile ya titi, ambaye yupo hapa kama ukimwona vizuri alikuwa amekaa kwenye sehemu pale.
Tutaongea naye baadaye.
Kwa hiyo yule ndio alikuwa kwanza, bwana nenda, na mama aliniambia mpelekee 13,000 tu. Kwa hiyo since of that, na kwa sababu huyu yupo kijijini, niliona kuna jukumu zito kwa watu walioko vijijini ambao wanaumwa na hawajui waende wapi, labda kwa sababu ya elimu, labda kwa sababu ya uelewa, labda kwa sababu ya nafasi. Kwa sababu sasa hivi mfano wewe unaweza ukawa unaumwa sana na anaenda kwa waganga, hawezi kwenda hospitali mpaka hali inapokuwa mbaya zaidi. Na wengine unakuta ni kwa sababu ya kukosa kipato. Lakini kwa sasa hata Mama Samia ukiangalia hata kwenye upangaji wake wa baraza la mawaziri amempa Dr. Gwajima Mheshimiwa Waziri kwenye hii
Wizara ya Mama.
Wizara ya Ustawi wa Jamii, hiyo wizara ambayo ina ustawi wa jamii kwa ukubwa, kwa sababu mama ametaka kuangalia watu wanaoteseka, especially ambao ni jamii yake na haiwezi kustawi, inaumwa, inaugua na wanaweza. Na sasa hivi mimi nimekuwa na shahidi wa kwanza mkubwa ya kwamba serikali, yani hata Muhimbili pale ina play part kubwa na inalipa gharama kubwa sana ya watu wasiojiweza.
Nilikuwa nataka nijue hapo hapo katika harakati zako hizi serikali inakuunga vipi mkono?
Serikali inajitoa sana. Serikali mimi kupitia ustawi wa jamii, kupitia katibu wetu wa afya, kupitia waziri wetu wa afya, lakini kupitia pia Dr. Gertrude, I mean Dr. Gwajima wa ustawi wa jamii, Mheshimiwa Waziri, kila ninapoenda kwenye eneo huwa nahakikisha kwamba nimeona hospitali, lakini pia nahakikisha nimewaona ofisi ya ustawi wa jamii ya wilaya. Wakishasema huyu hawezi kabisa, unatoka unaenda nao pale Muhimbili, naona kuna dawati pale la ustawi wa jamii ambao wanaangalia, wanajiridhisha, basi mnaweza mkaamua kwamba nyinyi mnatoa nusu na serikali inatoa nusu. Au na serikali ndio ina play part kubwa. Yaani serikali ni mama wa wagonjwa pale Muhimbili. Ni labda hujui ugonge mlango gani, lakini serikali ina sikio pale Muhimbili, serikali ina jicho pale Muhimbili. Hakuna mtu ambaye hana kitu au hana uwezo alafu akaachwa apoteze maisha pale Muhimbili. Kuna wagonjwa wana miaka mitatu, kuna wengine ambao wana chakula kila siku wanaletewa chakula wanakula. Kuna watu ambao wanahudumiwa, wanapewa dawa, wanapewa nini. Pale, kuna watu ambao wamesusiwa, yaani mtu akaja na mgonjwa akamsusia pale, anaendelea kuhudumiwa. Kwa hivyo serikali ina play part kubwa sana, isipokuwa asilimia fulani ya wananchi hawajui. Yaani hajui aende wapi. Mtu anakuambia, mimi mfano mgonjwa wa mwisho ambaye nimemtoa Ifakara, ambaye amekuwa na ule uvimbe kwa miaka 10, amekosa shilingi 300,000, amekosa 250,000, amekosa kila akienda akiambiwa unatokota 250,000. Hajui kama kuna ustawi wa jamii, hajui kama serikali ipo inamwangalia, hajui akagonge mlango gani. Na ndio maana mimi hata kwenye nafasi hii ambayo nimepata ya kwanza hii NGO ya Pilipili Foundation, ni kwenda pia kwenye vijiji kutoa elimu. Mtu ajue akipata ugonjwa fulani mdogo aende hospitali, lakini kama hana hela na kweli yeye ni mtu duni, yeye ni Mtanzania sio Mkenya, anaweza aende wapi akagonge aweze kusaidiwa.
Toka umeanza shughuli hizi Ni majaribu gapi hapa umeweza kuyapitia?
Majaribu kwanza ya kuonekana, wengi wanasema bwana wewe tapeli. Kuna watu ambao wanasema wewe unafanya hivi kwa sababu unapiga hela, lakini wewe unasaidia hivi, unajinufaisha mwenyewe. Wako watu wengi sana ambao wanafanya hivyo, lakini
Ili umetumwa na Freemason. Nataka uniambie ili la kwamba wewe sasa hivi umeingia Freemason. Kwanza ulijiunga lini Freemason?
Freemason mimi hata ile jengo nikilionaga kule natupia vitabu kwa nani? Kwa kuogopa. Unaona kuna jengo moja.
Maana hapo madai kwamba unafanya hivi kwa sababu ushajiunga na Freemason, wamekupa mission ya kufanya.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi sijajiunga Freemason. Na hata wagonjwa wangu ambao nilikuwa nao wakapoteza maisha kwa mfululizo, kwa sababu kuna yule mgonjwa alikuwa anaitwa Casto ambaye waliona alifariki, baadaye kuna nilimtoa Mbeya, baadaye wakamuona mgonjwa mwingine nilimtoa na Mtumbo, naye alikuwa hivi akafariki. Watu mbona wagonjwa Pilipili wanafariki? Sio Muhimbili penyewe pale watu wanafariki kila siku. Watu wanafariki kila siku.
Ndio hiyo Freemason sasa uliojiunga.
Sio Freemason, isipokuwa ni kwamba wagonjwa wengi nilikuwa nawapeleka walikuwa ni wagonjwa wa kansa, wengi walipoteza maisha, lakini kansa ilikuwa imeshafika stage 4. Umeona? Kwa hivyo unakuta mgonjwa ambaye anaenda kumfuata kijijini akiwa na kansa stage 1, na kauvimbe kadogo, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anatumia dawa anazoona mwenyewe, ananunua hospitali, anakunywa dawa, inafika stage 2, anaja anazunguka yeye mwenyewe, inafika stage 3, anazunguka mpaka inafika stage 4 ambayo ndo ngumu zaidi, ndio anaanza kusema sasa nataka hospitali, sasa naombeni msaada. Hapana, ndio maana mimi nataka kila ninapopita kwenye kila kijiji kwamba unapoanza kuugua bado mapema, achana na mila potofu za kwenda kwa waganga. Tambua, alafu jioni, hata kama wewe huna uwezo, uhai wa mtu una thamani, hela inatafutwa, lakini uhai hautafutwi. Ambao unaweza kuonyesha kwa ardhi yako kwenye sehemu uliopo, panda miti, ipende nchi yako, usichukue rushwa, unafanya kazi ya Mungu. Unaona, unapopanda miti kwenye nchi yako ya Tanzania unamshukuru Mungu. Unapowapenda binadamu wenzako wasiojiweza unawasaidia, unafanya kazi ya Mungu. Na hili ndio kitu kikubwa. Na hata mimi mahubiri yangu yote ninahubiri kuhusu upendo wa Kristo kwa wanadamu, upendo wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu, ambao ni binadamu mmoja anatokea, anaenda anamtendea mema, anamchukua mgonjwa fulani, anamsaidia mtu, anasema Mungu ameniona. Kama mimi hapa mbele ni binadamu, kupitia tu wanadamu wengine ambao wamechangia sabuni, wamechangia mafuta, wamechangia tumeleta hapa. Mtu huyo kesho kutwa, mzee huyu, mama huyu mwenye mtoto, atamwona mtoto wake atasema, si Mungu amemwona. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya Mungu, na kazi yetu sisi ya Mungu ni kwenda kuonyesha upendo kwa watu wengine. Sisi tunaamini injili yetu, mtu ambaye hana nguo, kabla hujamwambia Mungu anampenda, mpe nguo. Mtu ambaye ana njaa, kabla sijamwambia akifa ataenda kuzimu, na nasema mtu mwenye njaa mpe chakula. Kwake hiyo ndio habari njema. Mtu ambaye ana kiu ya maji, habari njema kwake ni maji haya hapa, ndio ataelewa. Ndio maana hata Yesu Kristo, tasema nitahubiri kidogo. Yesu Kristo alipomkuta yule mama mjane wa Naini katika kile kitabu cha Mathayo kwenye sura ya karibu ya 7, alipomkuta yule mama mjane wa Naini, cha kwanza alipomwambia mama usilie, alafu akamfufua mtoto, alafu akamkabidhi kwa mama yake. Hiyo ndio habari njema. Tunapomkuta mtu mwenye njaa tunampa chakula. Tunapomkuta mtu ambaye ni mgonjwa tunamsaidia afike hospitali na tunaendelea kumwombea. Tunapomkuta mtu ambaye yuko uchi, sisi kama kanisa la upendo tunahakikisha anapata nguo, tunamkava na tunafanya hivyo kwa kuwaomba Watanzania wasimame na sisi. Kwa hivyo si kweli kwamba mimi Freemason, mimi nimeokoka toka mwaka 1994.
Tapeli.
Mimi sio tapeli. Mimi sio tapeli kabisa.
La Tupwisa unaitwa sasa hivi TP Mazembe la Tupwisa.
Atupwisa. Hamna tupwisa, hamna. Mimi niko freshi, nampenda Mungu, naamini sana kwenye Mungu, naamini kwenye upendo wa Mungu mwenyewe, naamini Mungu ambaye hana dini, naamini Mungu ambaye anapenda Waislamu, anapenda Wakristo, naamini Mungu ambaye hachagui watu kwa makabila yao, kwa rangi zao, naamini Mungu ambaye haangalii makabila ya watu, haangalii dini zao, haangalii rangi zao, naamini kwa Mungu wa wote.
Katika misaada ambayo unapokea, labda sasa unapokea vitu gani? Hebu waambie Watanzania. Maanake watu wengi wanafikiri Pilipili anapokea pesa. Na mimi nimekuwa shuhuda hapa, nilichokiona zaidi nimeona mavazi pamoja na vitu vingine, mahitaji kama sabuni na nini. Labda ungeniambia unapokea pesa ama unapokea na mahitaji kama mengine kama haya?
Tunasema kwamba pesa sio kila kitu, lakini pesa ni kitu fulani kwenye maisha. Na ndio maana kuna mambo mawili. Cha kwanza, Mimi sasa hivi kwa sasa hivi moja kati ya mahitaji yangu ni chakula. Umeona, nina nyumba ambayo iko pale Dar es Salaam inaitwa Love House au nyumba ya upendo. Kwenye ile nyumba ya upendo, ile Love House pale watu wanahitaji kulala. Kwa hiyo tunapokea magodoro, tunapokea viti, tunapokea chakula. Kwa sababu wagonjwa kama sasa hivi yule mgonjwa wa Ifakara ametoka hospitali yuko pale, hawezi kurudi Ifakara. Yuko pale. Pale alipo anatakiwa ale asubuhi, mchana na jioni, ale matunda, ale kila kitu. Hicho tunasema mtu ambaye ana matunda, ana mboga za majani, ana nyama, ana vitu, alete pale au anatafute kwa namba hiyo tunapokea. Lakini unakuta mwisho wa siku kwenye ile nyumba itadaiwa kodi. Ikidaiwa kodi pale, yupo mfanyabiashara mmoja ambaye asingependa jina lake tajwe, mmoja alisimama tulipia kodi ya miezi 6. Ila hapa sasa tunaona baada ya miezi 6 tutadaiwa kodi. Tukidaiwa kodi, mimi hii kazi naifanya kwa niaba ya Watanzania. Nitakuja na nitaomba. Kwa hivyo wewe unaweza kujiona mimi akiomba hela simpi. Kuna mtu, yupo mtu. Si lazima watu wote waweze kusaidia, lakini yupo mtu. Yupo mtu. Ndio maana unapotaka kuomba msaada wa mtu fulani au mtu fulani ana shida, muombe kwa watu, paza sauti yako. Ongea na mimi nasimama napaza sauti kwa ajili ya watu wasiojiweza. Napaza sauti kwa ajili ya wagonjwa. Napaza sauti kwa ajili ya watu walio maskini, napaza sauti kwa ajili ya watoto walio wa chini, ili Watanzania wenye uwezo fulani waweze kusimama kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi napokea chakula, napokea vifaa, lakini pia kuna sehemu nyingine ambapo napokea pesa pia. Kwa sababu tunapompeleka mgonjwa mfano aende akapate mahitaji yake, kama sasa hivi ambapo tuna mgonjwa yule ambaye tunamtoa Ifakara, atadaiwa hela za matibabu. Za matibabu zile kuna sehemu utalipa wewe na kuna sehemu italipa serikali. Kwa hivyo kuna kitu unachokupa, lakini pia atahitajiwa chakula, atahitajiwa matunda, itatakiwa damu na vitu vingine. Kwa hivyo kila ambacho mtu anasikia amani ndani ya moyo wake atoe, lakini tunapokea pesa kwa dhati kabisa, kwa wazi kabisa. Na ninaomba, sio kwa sababu ya kabila langu, lakini kwa sababu ya watu wasiojiweza. Ninaomba popote pale ambapo unanisikia, Mungu anaongea na wewe, simama kwa ajili ya watu wasiojiweza. Especially sisi ambao wazazi wetu wamepoteza maisha, tunaweza tukawasaidia watu wasiojiweza kama ambavyo tulikuwa tunagusa maisha ya wazazi wetu. Kwa wale ambao wanaona ya kwamba mtu fulani alikuwa anaweza kukupa, sio lazima upate mamilioni. Kwenye kidogo ulicho nacho, kwenye 1000 una 100 ya kutoa, msaidie mtu asiyejiweza. Naye
Unajiandaa kugombea ubunge ndio unafanya hizi harakati.
Hamna, mimi sina issue na ubunge brother, kabisa. Mimi si nipate kula moja. Mimi nipate kula moja. Mimi sina issue na ubunge kabisa.
Unajiandaa.
Hapana, wala sina maandalizi.
Unasaidia watu.
Hapana, wala sina mtu nimsaidia.
Unajua karibu na jamii.
Hapana, mimi
Ili ugombee ubunge upenye kirahisi.
kama kuna mtu anamsaidia Mungu au serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au labda chama changu cha Mapinduzi au mama yangu Samia Suluhu Hassan.
Unatafuta uteuzi.
Hapana, mimi sina issue na uteuzi brother.
Utakuwa naibu waziri sasa wa maendeleo ya jamii.
Mimi hamna. Mimi kitu kikubwa sana ambacho nataka, ambacho nakipenda, ambacho nimekiona ni kuwa kwenye kitabu kimoja kwa Kiingereza kilikuwa inasema a leader without title. Yaani niwe kiongozi asiye na cheo. Ambaye nitimize kitu ambacho nilikuwa nakiona.
Maisha yamekubana.
Niwasaidie. No, hapana, hapana, hapana maisha yalibana. Hapana maisha yalibana.
Dili za UMC zimekuwa chache.
Umeona umetumwa nini? Hamna, hamna, ila mimi najitoa kwa ajili ya watu wengine kumsaidia mama yangu Samia Suluhu Hassan, lakini pia najitoa kwa watu wengine kutimiza kusudi la Mungu kuniumba kwa ajili ya kuniweka Tanzania. Najiona kila siku ya kwamba nimetengenezwa kwa ajili ya watu wengine ambao hawawezi kwenda kwenye hatua fulani. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu aliye mgonjwa kuweza kupata uzima wake. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu mwenye njaa aipate chakula chake. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu mwenye kiu aweze kupata maji yake. Nimetoa maisha yangu, nimededicate maisha yangu, nimetoa jina langu na umaarufu wangu, nimejiweka dedication kwamba nisimame kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza, kwa sababu nimeamini ya kwamba kusaidia watu wasiojiweza unafanya kazi ya Mungu.